Moja miongoni mwa mengi ambayo tumejifunza, hasa maeneo mawili. Kwanza ni sheria za uchaguzi mkuu au sheria ambazo zitasimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu wa saba wa vyama vingi tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Tunafahamu kwamba wakati tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kuna sheria, kwanza kuna mabadiliko ya sheria tatu kubwa. Kwanza kuna sheria ile ambayo sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, ambayo imeanzishwa baada ya, yani kwa maana ya INEC baada ya NEC ambayo ilikuwa inasimamia uchaguzi mkuu uliopita, na tuna bahati kwamba mwenyekiti wa INEC na mkurugenzi wa uchaguzi wa INEC kwa nyakati tofauti wametoa maelezo ya kina kwa vyombo vya habari kuhusu sheria na kanuni ambazo zinasimamia uchaguzi mkuu. Lakini tunajua pia kuna sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 pia kama ilivyokuwa sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024, ambayo nayo pia ndio ambayo tutaiona kwa mara ya kwanza ikifanya kazi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 baada ya Mheshimiwa Rais kutia saini Machi mwaka jana. Kwa hiyo vile vile kuna mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa, the Political Amendment Act ya mwaka 2024. Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko kwa kweli katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na ndio maana sisi Media Brains kwa kushirikiana na CAS au ndugu zetu wa Ujerumani tumeamua kushiriki kama waandishi wa habari wazoefu kupitia taasisi yetu, kushirikiana na wanahabari wenzetu kukumbushana umuhimu wa kuzingatia sheria za uchaguzi, lakini pia sheria nyingine za nchi ambazo zinakwenda sambamba au zinatawala na kusimamia waandishi wa habari na vyombo vya habari wakati wa kuripoti uchaguzi, kwa sababu ni matarajio yetu kwamba vyombo vya habari na waandishi wa habari wanapaswa kuwa salama, wanapaswa kuzingatia sheria kabla ya uchaguzi kama sasa hivi tulipo, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Ndio maana sambamba na sheria hizo, Media Brains imekwenda mbali zaidi na kuwakumbusha au kukumbushana wanahabari sisi wenyewe kuhusu masuala ya msingi kuhusu usalama wa waandishi wa habari wakati huu wa uchaguzi, ili tuepuke vitendo vya kuumia, vyombo vyetu kufungiwa, kuadhibiwa au kupata matatizo yoyote wakati huu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tumekumbushana namna ya kufanya mahojiano, mahojiano yafanywa namna gani, namna ya kushirikiana na vyombo vya dola wakati wa kuripoti uchaguzi, namna ya kuzungumza na wapiga kura, namna ya kuzungumza na jamii, namna ya kuwahoji maafisa wa usimamizi wa uchaguzi, lakini namna ya kuzungumza na wagombea pasipo kuwa na kuegemea upande wowote, huku tukisisitiza umuhimu wa kuandika habari zilizothibitishwa na habari zilizohakikiwa, kwa maana ya kufanya fact checking na kufanya verification kama njia ya kuhakikisha kwamba habari ambazo tutazipeleka kwa walaji ziwe habari ambazo hazitapotosha, hazitachochea, lakini kujenga mshikamano, si mshikamano wa kijamii tu, mshikamano wa kitaaluma kwanza, na umuhimu wa kuelimisha jamii ya Tanzania ambao tunaamini wengi ndio wapiga kura kwa uchaguzi, katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Asante.
Labda ungetuambia, umesema mmefundisha waandishi wa habari sasa mbinu za kujilinda kipindi cha uchaguzi. Moja ya mbinu hizo ambazo umeambia waandishi wa habari ambao wanatakiwa kufuata wakati wa uchaguzi na baada.
Kwanza nimesema ni kuwa makini. Ya kwanza ni kujua sheria ambazo zinatawala na kusimamia uchaguzi mkuu. Hiyo ndio jambo la kwanza. Tumepitia katika zile sheria ambazo tumesema. Pili, kuchukua tahadhari ya kimaadili ya wetu, sababu waandishi wa habari tunayo miiko yetu. Lazima tuhakikishe tunaandika habari pasipo kuegemea upande wote, kama nilivyosema, habari ambazo zimekuwa balance, kwa maana kama kuna hoji wagombea, tendea haki wagombea wa vyama vyote kama ambavyo ipo miongozo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini tatu, kuhakikisha kwamba tunajenga jamii, tunafanya kazi kwa karibu na vyombo vya dola, vyama vya siasa, wapiga kura, wagombea na jamii kwa ujumla.
Habari. Tuliona umuhimu wa sisi kama kampuni ya kihabari kutoa mchango wetu katika swala zima la shughuli ya kiuchaguzi. Uchaguzi ni shughuli ambayo inakuja mara moja baada ya miaka 5, hasa kwa uchaguzi mkuu, lakini uchaguzi pia ule wa serikali za mitaa ambao nao unakuja baada ya miaka 5. Sasa kwa uchaguzi mkuu ni tukio ambalo linagusa watu wengi, lakini una mambo mengi ambayo Waandishi wa habari wanatarajia kuyafanya kwa usahihi, na wasipoyafanya kwa usahihi wanajikuta katika matatizo makubwa. Sasa siku za karibuni ni kwamba Bunge lilipitisha sheria mbili na kufanyia mabadiliko makubwa katika sheria ya vyama vya siasa. Sheria hizi mbili ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, lakini jambo jingine ni sheria ya INEC, yani Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kabla hapo tulikuwa tuna Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Waandishi wa habari tunapaswa, tunapofanya kazi zetu, tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa kuna sheria zinazogusa uchaguzi ambazo nimezitaja na nyingine ambazo zinagusa uchaguzi lakini si katika muktadha wa moja kwa moja. Lakini kuna sheria ambazo zinatugusa sisi kama waandishi wa habari, maadili na miko yetu. Kwa hivi vyote kwa pamoja tuliona ni wajibu wa kukumbushana kama waandishi wa habari ili tuwe katika meza moja. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi tunatoa mchango wetu kuwezesha waandishi wa habari kufanya kazi yao kwa weledi, kwa sababu sisi pia ni waandishi wa habari, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatoa mchango wetu katika tukio hili kubwa la kitaifa ambalo linatuletea viongozi watakaotuongoza kwa miaka 5. Tunamchagua rais, tunachagua wabunge zaidi ya 300, tunachagua madiwani nchi nzima. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, tunachagua baraza la wawakilishi, wabunge, masheha na fikiri na madiwani pia na rais wa Zanzibar. Na kwa mara ya kwanza sasa tunakwenda kuwa na uchaguzi ambao rais wa Zanzibar anaingia katika kipindi cha pili na tuna rais wa Jamhuri ya Muungano anaingia katika kipindi cha pili. Pengine inatupa picha kwamba tutapokwenda 2030 tutakuwa tunapata rais mpya wa Zanzibar na rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiacha ikiwa hawa sasa waliopo watapata ridhaa ya kuendelea. Sasa katika mazingira hayo tunatoa mchango wetu kama Media Brains. Tunaamini kuna taasisi nyingine zitafanya, lakini sisi tumeona kwamba tufanye hivi na tumefanya hivi katika baadhi ya mikoa. Tumeshirikiana na wenzetu wa Konrad Adenauer Stiftung KAS, wao ndio wametuwezesha, na sisi tumetoa mchango wetu. Tumepata waandishi wa habari hapa Dar es Salaam na katika mikoa mingine ambayo ni Mbeya, Kigoma, Mwanza, Kilimanjaro, Pwani na Morogoro. Tunadhani ule ujumbe ambao tumefikisha kwao basi watautumia vizuri kufanya walau vizuri tutakapokuwa wanaendelea kuhabarisha umma kwa masuala ya uchaguzi ambao kwa sasa uko katika hatua ambayo wagombea wanachukua fomu na punde tu Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatangaza walioteuliwa na baadaye tutaingia kwenye kampeni.